Ni dozi juu ya dozi kwenye cha asubuhi.
Nacheka.
Nacheka kwa sababu swali la leo kwenye dozi juu ya dozi, Petra ndo mambo yake anayapenda.
Asa hili swali gumu.
Sio gumu, swali jepesi kabisa hilo.
Mimi jana nilifikiria afu nikakosa jibu.
Ipi sababu kubwa ya wanandoa kuchepuka?
Hili swali gumu.
Kuna mtu amecomment kupitia Instagram ya PMTV ameandika hapa mazoea. Huyu anaitwa Raj Machenje ameandika hapa mazoea ndio sababu kubwa ya watu kuchepuka.
Mazoea.
Yaani mazoea ya kupitiliza.
Lakini watu hawatimizi majukumu yao.
Ndio.
Watu hawatimizi majukumu yao. Yaani kwa mfano mimi nimeolewa. Jana Teddy alisema mimi nianze kuanza kukuchemshia maji wewe. Niache kufanyaje? Ulisemaje? Niache kuanza kutafuta hela, nikuchemshie maji wewe? Haiwezekani.
Chemshane maji tena jamani.
Chemshiane maji haiwezekani. Kwa hiyo pengine kweli mazoea, lakini kwa mfano ukiniuliza mimi kwa nini watu wengi wanachepuka? Mwanamke anachepuka. Sasa tunaongelea upande wetu Teddy, eh?
Twenzetu.
Mwanamke anachepuka kwa sababu ya mapokeo, sio maslahi, mapokeo anayoyapokea kutoka kwa mwanaume.
Maslahi.
Hapo ndipo mwanamke anachepuka. Wakati tunaanza mahusiano, ulikuwa unanipigia simu asubuhi, unanipigia simu mchana, unanipigia simu jioni.
Now you talk madam.
We are chatting all the time. Sawa, mimi nafanya kazi, unafanya kazi, lakini we are chatting, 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 chatting.
Yani unanikumbuka, yani baby umekula, sijui nini, nije niku
Unanikumbuka bila kunikumbuka, hivyo. Ukishanizoea, sasa ukishanizoea kwamba like you are my wife.
Mzigo.
Nikutumie message, nisikutumie, nikupigie simu, nisikupigie, nitakukuta nyumbani.
Si tuko wote?
Unasikia? Nitakukuta nyumbani tu ehe.
Unaisikia hiyo sasa? Ah, sawa.
Sasa pale ndo mazoea yanapokuja.
Sawa.
Alafu kinatokea kimwamba kimoja tu hapo katikati. Kinaanza, hello Maria, hi Maria, you good?
Hello Maria, you good?
Na wewe kweli unashauri,
Umependeza leo. Afu umetoka nyumbani hujaambiwa umependeza.
You look nice. Umetoka nyumbani unajiangalia kwenye kioo mara mbili mbili unageuka. Baby mimi naenda. Aya sawa baadaye.
Aya, sawa sawa baadaye.
na wewe ulivyo nyumbu unaenda bila kujua naye akikuzoea atakuwa yale yale.
Ni sawa.
Kuna vitu ambavyo sasa hivi tunatakiwa tuambiane ukweli.
Tunavimisi.
Tukianza mahusiano, don't show me love, ile deep love.
Akati unajua huwezi kuendelea kunionyesha.
Kama unajua huwezi, be real. Kama wewe unatumaga message mara moja na ndio tabia yako, do it from the start ili nione kawaida. Nitalalamika, nitafanyaje, lakini nione kawaida.
Najua tu ni kawaida.
Asa, yani unajua kuna vitu vingine ambavyo lazima kipindi hicho niko peke yangu.
Au ndo embe ukiwa hujalipata unafanya kila mbinu.
Umeona? Ina maana nakula peke yangu, nalala peke yangu. Tushakuwa wawili. Majukumu yanaongezeka. Akili katika kuchakata mambo ili kujitunza mimi na wewe inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo kuna vitu lazima vinakuja in place hapo, vikiwemo vitu vya uwajibikaji wa kimaisha na masuala mengine.
Lakini sasa mbona nikishika simu yako ninakutana na zile zile za good morning my love, umekula leo, can I
Asa unataka niishi tena vile vile muda wote?
Umetuma sehemu nyingine.
come to pick you something, sijui uende wapi wapi, zipo pale message kwenye simu yako, manake ndo unachepuka hivi.
Naomba leo nimpe shout out kubwa sana Nyoni.
Yani,
Yaani nampa big shout out Nyoni kokote pale alipo. Nyoni ni mfano wa kuigwa kwa wakaka. Nyoni ameoa, tutamtag.
Kama wamjui tutamtagi.
Nyoni ameoa, lakini Nyoni muda mwingi utamuona atampigia mke wake simu, atampigia video call kama yuko safarini, atamtumia message. Yaani akiongea Nyoni akiongea maneno matatu
Alex, hebu mwite
Yani
la nne,
Nyoni hapa.
gentleman.
utasikia yani Mama Sue, sijui unanielewa?
Ngoja Alex amwite Nyoni. Alex mwite Nyoni hapa.
Yes.
Yani ataongea 1 2 3 Mama Sue.
Mwite Nyoni. Hayupo? Okay.
Alafu kuna Juma Shabani. Juma Shabani yeye ukifungua tu simu yake unakutana na picha ya mke wake iko pale.
Ya mkewe. Profile picture WhatsApp, yeye na familia yake.
Profile picture yake ni picha ya mke wake. Juma naye most of the time utasikia leo tu sijaenda kula nyumbani, lakini mtoto wake anaitwa nani?
Muktalo.
Muktari. Mama Muktari hapa ameshanipigia niende nyumbani.
Mama Mukhtar.
Yaani kuna ile Huoni tofauti.
Mm.
Lakini kuna wahalifu.
Nafu ni vijana wadogo yani.
Jamani, niwaambie tu mambo ya ndani, kitu mnachokiongea na yaliyopo ndani.
Sawa, inawezekana wanagombana, lakini they try to fix it nje tusione.
Sisemi Nyoni na Juma, sisemi Juma na Nyoni wako hivyo. Sisemi Juma na Nyoni wako hivyo, lakini namna ambavyo mnajaribu kuiweka ni kama okay, sijui nisemeje, nisije nikaharibu.
Ehe.
Petro, ukioa utatuelewa.
Lakini kitu tunachojaribu
Kwanza anatuelewa, sio akio, anatuelewa. Petro, wewe wakati unaanza mahusiano ile from the start ndo unamfuatilia mtoto, ulikuwa unamtumia message mara ngapi?
Kwa sababu by the time nimeanza mahusiano nikiwa sina kazi, nilikuwa jobless.
Ulikuwa jobless.
Kwa kweli
Kwa hiyo
Ulikuwa unamtumia mara nyingi.
nilikuwa namtafuta muda wote.
Ulivyoanza kazi?
Nilivyoanza kazi kwa kweli ni tofauti na mwanzo.
Haya, hata ulivyoanza kazi lazima kuna hii michepuko ya nje ulikuwa unaipata na nini na nini.
mm. Mm.
Kwamba ulikuwa huna ni uongo ya nje.
Michepuko ya
Yule si bado hujaoa hata hivyo.
sasa uzuri michepuko ya siku hizi inakuwa yani hakuna complication unless uitake mwenye complication. Michepuko ya siku hizi ni maelewano tu kwamba bwana Teddy wewe unajua bwana
Mimi nina mtu bwana.
Unaelewa kiutu uzima.
kiutu uzima, umeona.
Eh.
Lakini unajua kwanza tafiti zinaonyesha kwamba wanawake wanavutiwa zaidi na wanaume waliooa.
Wa nje. Ah.
Na wanasema siku hizi wanaume wengi wanavaa pete kama chambo ya kuwapata wanawake ambao hawajaolewa.
Wanawake.
Oh.
Sasa ngoja nikuchoshe.
Oh.
Kuna video moja nimeona ina trend sana kwa mitandao. Mtu anasema nawapa mbinu zinazosababisha wanaume wachepuke. Moja ya mbinu ninazowapa akasema michepuko haina wivu, haipekui simu, na haikufuatilii.
Sasa sinajijua.
Mimi ninaipinga kwa asilimia kubwa. You are not my husband and sina future yoyote na wewe.
Eh. Yaani kwanza sikuoni yani.
We are just having fun.
Eh.
So why should I pekua simu yako?
Tena inabidi ujishtukie yani.
Au eti nikuuliza unaongea na nani? Who I am to you?
For which purpose?
Lakini wewe nina future na wewe. Petro, nitapekua simu yako.
Nitakupekua mpaka yani.
Nitakufuatilia na nitataka kujua each and everything ili nijue napoteza muda ama kuna kitu
Ehe. Eh, ndio.
Na hapo ndipo ambapo mahusiano huwa yanaanza kuwa magumu kwa mwanaume.
kinaendelea.
Sawa, poa. Si bado hujakutana naye wa kwako? Yaani sisi tunaamini kwamba huyu bado sio future.
Mmetaja kuchepuka kama moja kati ya vitu vinavyosababisha ndoa kuvunjika. Faida za mchepuko inapunguza msongo wa mawazo na hasa kwa wapenzi kama mpenzi wako hakujali, lakini vile vile inadumisha mahusiano kwani inapunguza wivu wa kijinga hasa kama wote mnachepuka.
Yes.
Yani huyu anachepuka, huyu anachepuka, tunakutana
Ah.
Kwamba
katikati. Okay.
Okay.
inaleta uvumilivu kwenye mapenzi. Huwezi kumhukumu mpenzi wako haraka haraka kwani nawe hauko sawa. Lakini vile vile inasaidia kupata vionjo mbalimbali kwani michepuko huwa wanakuwa wanajitahidi kuwa wabunifu katika masuala mbalimbali yakiwemo ya mapishi na mengine. Kwa hiyo
Ah, mwizi huyo, yani anamtaji kabisa.
unasaidia kupata nani mbalimbali.
Sawa.
Lakini vile vile inasaidia kuleta morali na kuboost akili hasa pale ambapo unakuwa uko.
Petro, uko serious kabisa, unatusomea kabisa sababu uko serious kabisa. Na mpenzi wako hii video ataiona.
Mwache aendelee kutupa. Mwache aendelee kutupa, ehe.
Okay, mimi nilikuwa nimegusia hilo kama sehemu moja ya sababu za ndoa kuvunjika. Zipo sababu nyingi za ndoa kuvunjika. Zipo sababu za kujitakia pamoja na za nisemeje ambazo mtu anaweza zipo sababu za makusudi na sababu ambazo zisizo
Za makusudi.
Za makusudi.
za makusudi. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea ndoa kuvunjika ni masuala ya kipato. Hii imekuwa issue kubwa sana, hasa wanawake wamekuwa si wavumilivu pindi ambapo baadhi ya mambo yanakuwa yanayumba kwenye ndoa. Kweli si kweli?
Sasa yenyewe hivyo hizo hela mnazozipata mnazipeleka tena kwa michepuko.
Maria Kalonga, kweli si kweli?
Mimi narudi pale pale. You have to be real from the start.
Swala la kipato na uhalisia vinahusianaje?
Sasa si ndio hivyo, be real.
Wewe umenikuta mimi na hela, tumekutana tuna hela vizuri.
Ngoja nikwambie kuanzia mwanzoni unani treat like a queen nini nini.
Hela ipo.
Sawa. Kwa hiyo baadaye uchumi umesheka.
Na yani na unajua kabisa hela ipo.
Ila baadaye uchumi ukasheka. Mimi napendaga kusema hivi, usiruhusu mtu akupende kwa sababu you have something. Ruhusu mtu akupende wewe, sio apende mfuko wako. Akipenda mfuko na yeye ni disaster. Siku mfuko ukitoboka unaachwa. Yaani hilo ujue. Lakini akikupenda wewe as wewe, mfuko utoboke, mfuko uwe umeshonwa, mfuko uwe uko sawa, yeye hana tatizo. Lakini sababu hapa kwenye dose ya dose tunasema ipi sababu ya wanandoa kuchepuka? Petro ametaja sababu zake. Michepuko huko nje ina wivu. Lakini mimi naona sababu kubwa sana ambayo pia kuna mdau wetu amecomment ni mazoea. Jamani, tupunguze mazoea kwenye ndoa. Ndoa haina mazoea, ndoa haina mwenyewe, ndoa haina, yani ndoa ni kitu fulani hivi. Ningekuwa Jumanala ningesema ni lidude fulani hivi likubwa.
Unajua kuna siku nilikuwa namsikiliza Dr. Chris Mauki, alikuwa anazungumza kwenye semina ya wanandoa Dodoma. Akawa anazungumza namna ambavyo mwanamke ana nafasi kubwa ya kuifanya ndoa yake ikasimama, kwa sababu mara nyingi unapozungumzia
Hapo mnapenda kuwasingizia wanawake na kuwatwika mizigo
sasa actually iko hivi, mara nyingi inapotokea hii migogoro hasa ya mtu mmoja kuchepuka, mzigo mkubwa amekuwa anatupiwa mwanaume, lakini hii iko hivi mara nyingi. Lakini yeye alienda mbali zaidi na kuzungumza nguvu ya mwanamke katika kuimarisha ndoa yake. Unapozungumzia mazoea kwa mwanaume kwamba mkisha kuwa ndani ya ndoa unakuta labda hatumi message mara kwa mara, hafanyi nini, lakini hata mwanamke naye ana sehemu yake hiyo hiyo ambayo naye amekuwa mazoea kwa mwanaume. Akawa anazungumza, anatoa mifano kwamba unarudi nyumbani unakuta mke wako kala zake jinsi pale, jinsi mkubwa pale na litisheti huko nyuma limeandikwa sijui ukimwi unaua, sijui maadhimisho sijui ya walimu, sijui maadhimisho ya 21 ya chama cha walimu wapi sijui huko.
ya siku ya wanawake. Dela langu nimeshinda nalo kuanzia mchana huko.
Sasa watoka nje umekutana na kina Alex tena, unafika nyumbani tena sasa unashindwa kutofautisha tena huyu naye Juma Shabani au ni nani, umeona? Kwa hiyo kuna as a lady, na ndio maana wamama wa zamani walikuwa wana, sio zamani, hata siku hizi of course kuna hizi kitchen party ambazo zina base pia kutoa mafunzo ya namna gani mwanamke amhendo mume.
Kwa hiyo tusivae majinsi nyumbani. Bwana nyinyi hata muendewe vipi?
Wewe unapozungumzia mwanaume, yani unajua nini? Wewe unapozungumzia mwanaume kwamba hakutumii message, sijui hakupigii simu, hakufanyi nini, kuna mambo ambayo mwanaume anapitia mpaka muda mwingine yani anahitaji mtu aje kumwambia kwamba bwana
Are you okay?
uko sawa, umeona,
Sasa mimi akirudi nyumbani sinamwambia baby are you okay? Baby are you fine?
kwa mpaka arudi nyumbani.
Mi baby, are you okay? Lakini nilikuomba 200,000 jana, mbona uni?
Sasa kwani mtu asichepuke, umeona?
Unatoka kumuelezea baby, yani siko sawa, yani unajua hapa kazini kuna 1 2 3, yani kuna hela hapa natakiwa tuone. Sawa, ila bibi unakumbuka ile 100,000 unatakiwa kupeleka vikoba.
Imagine. Umeona? Sasa hapo unajua na ndio maana kuna kuchepuka kwa aina mbalimbali. Kuchepuka sometimes sio hata kwenda kwa mwanamke. Wanaume tunaweza tukachepuka hata kwa peke yetu.
Lakini tumekubaliana wanaume ndio wanaongoza kwa kuchepuka.
Yaani unajua kuchepuka peke yako kwa sababu wanawake hawa play role zao kwenye ndoa.
Lakini pia wanawake sio mimi ni mwanzo nisema hivi, ukiona mwanamke anachepuka ni msukumo aliopata kutoka kwa mume wake. Ndio umemsukuma kuchepuka.
Ukiona mwanaume anachepuka, jua chanzo kimetoka
Ila jamani mnapenda saa nyingine mwanaume anapewa kila kitu.
kwa mke wake.
Ila basi tu
Hicho kila kitu kipi?
si upendo, mapenzi, heshima.
Kuna nitakupa mfano
Ila wanaume wameumbiwa tamaa. Hilo lipo hadi kwenye vitabu vya dini imeandikwa.
mmoja. Mimi wakati niko hapo UDSM nilifanikiwa kupata actually yule mtu alikuja kuniomba ushauri wakati mbaya sana. Yaani kipindi ambacho mimi na mgogoro wa mahusiano, yeye akaja kuniomba yeye anakuja kuomba ushauri wa
Ila mtu akija kuomba ushauri ukiwa na mgogoro wa mahusiano
Anakuofesi sasa hivi sasa.
kimahusiano.
unanyoosha.
Sasa at the end of the day mimi ndo kiongozi tena pale wa wanafunzi. Wewe inabidi tena milango nilifiche tena moyoni nimsikilize.
Na umshauri.
Ambia bwana mtu wangu ananzingua na nini. Of course nashukuru Mungu ameoana sasa wako kwenye ndoa.
Ukiwa kama mshauri.
Sasa wewe unamwambia vipi? Mimi kila siku namwambia haelewi. Nini jana karudi nimemwambia hivyo. Nini karudi nimemwambia hivyo. Nikasema yani kwa namna tu, nikamwambia ni kwa namna tu unavyoniambia mimi napata shida, huyo jamaa hawezi akakuelewa.
Hapo wanafunzi wa vyuo si mnaoanaga nyinyi?
Hata ningekuwa mimi nisingekuelewa. Nikamwambia kwani usijaribu kitu tofauti? Mtumie message, mwambie bwana kesho jioni
Let's go dinner.
naomba nikutoe out. Mchukue, peleke sehemu fulani, tafuta hotel.
Huyo unayemshauri hivyo ni mdada ni mkaka?
Ni mwanamke. Nikamwambia tafuta, yani mwanamke, umeona. Nikamwambia wewe siku moja ondoka, mchukue, nenda sehemu beach, muandalie chakula, kaa naye, ukifika usianze kuongea naye maugomvi, mueleze namna gani unampenda, muappreciate.
Petro malizia tu.
Alafu umeona wakati unaendelea kufanya hayo, baadaye unamwambia kwamba utafurahi sana kama akifanya jambo 1, 2, 3, 4, 5. Umeona. Ukishamaliza kumueleza, eleza jambo moja, maliza. Eleza la pili, maliza. Usiongee la. Baada ya hapo usha play role yako, mwache.
A prayer kwake.
Chris Mauki wa PM.
Umeona. Kwa hiyo as a woman pia kuna namna mbalimbali, ndio hizi tunavyosema sasa, hizi njia sasa michepuko anazo.
Lazima ukiwa pia. Mchepuko ana mbinu.
So tunachukulia kawaida kwamba huyu tayari wangu, kwa mimi inatakiwa, umeona.
Ila kikubwa jamani, mke ni mke, mchepuko ni mchepuko.
Mchepuko ni mchepuko tu.
Kwa hiyo uwepo.
Eh?
Mtajijua wenyewe.
Kwa hiyo uwepo.
Bwana, hatuhalalishi, lakini tunafahamu wanaume wameombewa tamaa, ila hatuhalalishi.
Umeona.
Ndio kama mambo haya tunayoyaona haya kutokana na tetesi za huko mtaani. Wewe kama unajijua unachepuka, mheshimu mkeo. Usitoe siri za mkeo ndani kwenda kuzisema nje. Kwa sababu hata mimi unaniletea kesi za mkeo na issues za mkeo, kama nina akili timamu, nitakuangalia kwa jicho jingine la tofauti, kwamba kama umeweza kuja kuniambia siri za mtu ambaye mlipanda wote madhabahuni ama mlichoma ubani, who I am? Si unaweza ukakaa na kundi la washikaji zako ukawaelezea kwangu,
Au kutoa mambo ya nje kupeleka ndani. Kwa mfano, wewe
au kutoa mambo ya nje kupeleka ndani, au kumdharau mkeo kwa aina yoyote ile.
huyu ni mke wako. Sawa, umetoka kwa mchepuko, kafanya kila anayofanya, kapanda juu ya kenchi, katoka, kafanya nini. Sio unafika nyumbani mtu anataka haki yake, kwa sababu ushapata haki yako kwa mchepuko, mtu wako wa ndani anakosa haki yake.
Kila mtu atimize majukumu yake.
Kila mtu aplay role yake.
Yeah. Bwana, tulikuwa kwenye dozi ya dozi kubwa zaidi, tulikuwa tunadiscuss juu ya ipi sababu ya wanandoa kuchepuka sana, na sasa hivi imekuwa ina spidi ni kubwa. Unakuta kaka ana pete kubwa inang'aa kidoleni, lakini spidi yake ni hatari. Hiki ni cha asubuhi, tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.